Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kila siku kukuletea historia za kusikitisha na za kusisimua, na leo tumekuletea hii. Kiukweli hata mimi imenigusa. Pamoja na uaminifu wote aliokuwa nao kijana huyu, huwezi amini kile alichofanyiwa na Wamasai ni hatari.
Wamemaliza kazi yao wameenda.
Mnamo Julai tarehe 22 mwaka 2023, video hii ilikuwa ikisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii.
They're still drinking, but I don't know whether it's going to make it.
Na video hii ilikuwa ikimuonyesha mwanaume mmoja aliyekuwa akishambuliwa na kabila la Wamasai, wakiamini kuwa alikuwa ameiba ng'ombe zao. Walimpiga sana hadi wakadhani kwamba atakuwa amekufa, kisha wakachoma gari lake moto na kuondoka. Klipu hii ya video ilirekodiwa na polisi. Kila mtu aliyeiona na hata wale waliomsikia walidhani kuwa mtu huyo atakuwa tayari ameshafariki. Mnamo mwaka 2020, jeshi la Nigeria lilitangaza kuwa lilikuwa limewaua majambazi 89 katika eneo la kaskazini magharibi mwa jimbo la Zamfara. Majambazi hao walikuwa wakiwashambulia wakazi wa maeneo mbalimbali huko Kenya. Inasemekana kuwa kila mwaka kabila la Wamasai huua watu zaidi ya wale majambazi 89 waliouliwa na Nigeria. Nilipotazama video hii nikasema hapana, inabidi nimtafute mtu huyu ili aweze kutusimulia namna ilivyokuwa. Nairobi ni jiji kubwa sana lenye wakazi zaidi ya 5,125,000, na nilikuwa nikimtafuta mtu mmoja tu. Kiukweli kumpata haikuwa rahisi hata kidogo. Ninakwenda kumpa nafasi ya kuongea.
My name is Peter.
Jina langu ni Peter Ohama King'ori. Nina umri wa miaka 30.
30 years.
Nimekuwa nikifanya kazi katika sekta ya usafirishaji.
I've been working transport sector.
Hii ndiyo kazi yangu niliyokuwa nikifanya kwa takriban miaka 5 sasa.
That's what I've been doing 5 years now.
Kabla ya hapo nilikuwa nikijihusisha na masuala ya muziki, upande wa UDJ.
I was music.
Na hiyo kazi ya UDJ nilisomea kabisa chuoni.
I did music DJing. I used to live with my dad in Kasarani.
Nilikuwa nikiishi na baba yangu huko Kasarani.
He started becoming ill.
Baadaye alianza kuugua.
Then I had already completed my DJing courses.
Mpaka kufikia wakati huo tayari nilikuwa nimeshamaliza masomo yangu ya UDJ.
So I was attending churches and crusades and headhunting to borrow gospel artists.
Hivyo nilikuwa nikienda kwenye makanisa na mikutano ya Injili nikitafuta wanamuziki wa Injili ili niweze kufanya nao kazi ya muziki. Hata hivyo, kazi ya UDJ haikuwa ikinilipa vya kutosha.
But the wasn't.
Baba yangu alikuwa akifanya biashara ya usafirishaji.
So my dad
Hivyo nikamuomba ruhusa nianze kufanya kazi ya usafirishaji na mimi. Wakati huo alikuwa akiugua ugonjwa wa kisukari na hali yake ilikuwa ikizidi kudhoofika kila siku.
I could start doing transport.
Mimi ndio nilikuwa mtu pekee niliyekuwa nikimpikia na kumtunza hapo nyumbani.
But then he was suffering from diabetes, so he was already getting ill.
Hivyo akaniruhusu na nikaanza kufanya kazi hiyo usafirishaji.
Him, him. So I started doing transport
Ikachukua muda kidogo kuelewa barabara vizuri. Baada ya hapo nikaanza kufanya kazi ya usafirishaji rasmi tena kwa bidii.
Then so then I started
Na nilipokuwa nikipata pesa kupitia kazi hiyo, nilikuwa nikirudi nyumbani kumsaidia baba, kumpikia, kumlisha, halafu ninarudi tena kazini.
that money. I go feeding my dad, doing care, working.
Lakini kazi ya Mungu haina makosa, baba yangu alifariki dunia na nikabaki na gari lake.
Go back to the job. Eventually, he passed on, and I was left.
Baada ya kifo cha baba yake, Peter alilazimika kuingia rasmi na kuchukua majukumu yote ambayo baba yake alikuwa akiyatekeleza. Wakati huu hakuwa tu akihangaikia maisha yake peke yake, bali pia alihitaji kumtunza mama yake pamoja na ndugu zake wengine. Kwa bahati nzuri, Peter mwenyewe alishangazwa na jinsi alivyofanikiwa katika kazi hiyo mpya ambayo aliingia kwa miguu miwili. Licha ya mashaka aliyokuwa nayo mwanzoni kama mgeni katika sekta hiyo, aliweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
I've been doing it, and I've been doing it perfectly.
Nimekuwa nikifanya jambo hilo kwa ukubwa na ukamilifu, na kutokana na weledi niliokuwa nao katika kazi, watu wengi wakaanza kuniamini na biashara yangu ikaanza kukua.
So my business became good.
Baada ya muda kupita, niliamua kuhama kutoka Kasarani kutokana na mkusanyiko wa nyumba nyingi ambazo zipo katika eneo moja hivi linaloitwa Losabu.
And that I shifted from Kasarani because houses in Subway.
Katika kazi yoyote ni jambo la kawaida kuwa kuna kipindi cha mafanikio na sometimes changamoto hatuwezi kuzikwepa. Hii inamaanisha kwamba kuna siku kazi yako inaweza ikaenda vizuri, lakini siku nyingine haiendi kama ulivyotarajia.
Our job is booming.
Biashara ilikuwa ikiendelea vizuri kabisa.
Then around mid-month, there's nobody shifting from houses, so there was no job.
Kisha katikati ya mwezi, siku zote hakukuwa na watu wengi wanaohama kutoka kwenye nyumba zao, hivyo hakukuwa na kazi.
Then eventually, I was seated somewhere in the sun.
Lakini kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu fulani hivi juani, nilikuwa na mawazo yangu.
I saw
Ghafla nikamwona mwanaume mmoja akija upande wangu.
a very smart man came
Nakumbuka alikuwa amevaa vizuri sana, alikuwa amependeza sana. Alikuja moja kwa moja hadi kwenye gari langu na kuniuliza,
direct to my car. I need the owner of this vehicle.
mmiliki wa gari yuko wapi? Namtaka mwenye gari. Nikamwambia niko hapa, mimi ndiye mwenye gari.
I'm here.
Akauliza tena, wewe ndio mmiliki halisi wa hili gari?
He told me, okay, are you the real owner?
Kwa sababu sipendi kushughulika na madalali.
Because I don't like dealing with brokers. I told him, actually, yeah, I'm the owner of this vehicle.
Nikamhakikishia ndiyo, mimi ndiye mmiliki halisi wa hili gari.
He told me he needed to carry some goods from a place called Utawala to a place called Kimonyo.
Akanieleza kuwa anahitaji kubeba mizigo kutoka mahali panapoitwa Utawala,
Kimonyo is in Gatanga.
na Gatanga ipo sehemu moja hivi inaitwa Murang'a.
Gatanga is in Murang'a County.
Alikuwa anatoa kiasi fulani cha pesa taslim kwa ajili ya kazi yake.
The man was
Tulijadiliana kwa muda, kila mmoja alikuwa akijaribu kuvuta upande wake kutokana na bei.
offering some little cash. We argued and argued and argued and settled for a certain amount.
Hivyo tukabageni, tukabageni na mwisho wa siku tukaweza kukubaliana kwa kiasi fulani.
That was good. It was only good for me, for the vehicle, and for fuel.
Na niliweza kukubali kwa sababu niliona ni kiasi kizuri, nitapata pesa mfukoni na gari pia itapata mafuta ya kutosha.
So I asked him, what actually do you want to carry?
Nikamuuliza, sasa unataka kubeba nini hasa? Akanieleza kuwa biashara yake kuu inahusiana na mifugo.
His business, his main business is based on livestock farmer.
Yeye ni mfugaji, hufuga mifugo na pia hununua mifugo kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini.
Those livestock, he even buys livestock from other people from all over the country.
Kisha anawapeleka nyumbani kwake ambapo huwatunza na kuwalisha vizuri ili waweze kuongezeka uzito kabla ya kuwauza ili aweze kupata faida zaidi.
His house. He starts them at a certain price so he can fatten them and
Hivyo basi alikuwa akihitaji kusafirisha ng'ombe 7. Nikamwambia katika biashara yetu kusafirisha mifugo ni sawa na kusafirisha watu au mizigo mingine ya kawaida.
so he can buy them fatten them sell them.
Kuna sheria ambazo tunapaswa kufuata ambazo zimetolewa na serikali.
Actually, he needed to transport
Sheria mojawapo ni kuwa unapohitaji kusafirisha mifugo ni lazima uwe na barua rasmi kutoka kwa daktari wa mifugo inayothibitisha kuwa mifugo hiyo haina ugonjwa wowote, ili kuweza kuepuka kueneza magonjwa hatari kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
7 cows. Then I told him, in our business, carrying livestock is not a normal thing like
Kwa mfano, magonjwa yasije yakatoka kwenye mifugo ya kijiji kimoja hadi kwenye mifugo ya kijiji kingine.
shifting to all other things. It has some laws that we apply in our transport business that has been put there by the government. So one, when you want to transport livestock, you must have a well-checked letter from a veterinary to make sure you don't shift sick animals from this point and then take them to another village where they will all infect the other animals there and maybe they will die. See their diseases for cows like foot and mouth. So he told me, okay.
Na yeye akanijibu, lakini ninawezaje sasa kupata barua kwa mifugo ambayo nimekuwa nikiifuga mimi mwenyewe tangu akiwa wadogo?
Actually, he first insisted, we go, how am I supposed to get a letter for animals that I have raised on my own since from they were small?
Akasema hii ni mali yangu binafsi. Nikamwambia sawa, ni mali yako, lakini bado unahitaji barua hiyo ambayo ni muhimu sana.
Those are my own goods. Okay, they are yours.
Baada ya mazungumzo kwa muda mrefu nilifanikiwa kumshawishi.
You need that letter.
Hatimaye na yeye akaniambia kwamba atakamilisha taratibu zote za kuweza kupata barua hizo kisha atanirudia.
And I convinced him. He told me then he will go letters and then he will come back.
Aliondoka siku hiyo, nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, lakini Jumanne alasiri akanipigia simu akitaka kujua kama bado nipo sehemu alionikuta au nimeondoka.
So it was on Monday. On Tuesday, called me in the afternoon, asking me if I was still available around where he met me.
Nikamwambia mimi nipo. Basi alifika, na alipokuja alikuwa amebeba bahasha, akaniambia kwamba kila kitu nilichokuwa nikihitaji ameweza kukifanya kwa ukamilifu.
He came, he was carrying an envelope. Then he told me, whatever you requested me to do, I've done.
Kweli nilipofungua bahasha ile nilikuta barua tatu ndani yake: barua kutoka kwa daktari wa mifugo, barua kutoka mahali walikotoka ng'ombe, na barua nyingine ni kwa ajili ya sehemu ng'ombe wanapofikia.
I checked the envelope. There was 3 letters, a veterinary letter. There was a letter from the sheep where they are coming from, another letter from a sheep where they...
Baada ya kuzikagua nikamwambia sasa tuko salama kuanza safari yetu.
I get you.
Yeah. So after I checked them, I told them, yeah, now we are good to go.
Na kwa kweli alinielezea kuwa hakukuwa na haja ya kubeba watu wengine kwa sababu alikuwa ameshaandaa vijana wake huko nyumbani ambao watafanya kazi ya kuipakia na kwenda kuishusha mifugo hiyo.
In fact, you see, he had already promised me I don't even need to carry anybody because he has his own boys at home who do the job.
Kwa wakati huu Peter hakuwa na wasiwasi tena, walikuwa wameshaweka kila kitu sawa. Hivyo wakaamua kupanga sasa mfumo mzima wa kuweza kuifanya kazi yao vizuri, kwa sababu tayari walikuwa na nyaraka zote muhimu.
So we went. He directed me from the main road at Utawala.
Basi tuliweza kuondoka. Mwanaume huyu aliniongoza njia kutokea barabara kuu ya Utawala, kisha tukaingia katika eneo jingine linaloitwa Katani.
We entered into another place called Katani. Katani is in between the area of Utawala,
Katani ipo kati ya eneo la Utawala na upande mwingine kuna barabara ya Mombasa.
the other side of Mombasa Road, Syokimau. When we arrived there, he pointed at a house and told me, that's my house.
Tukatembea tena mpaka tukafika sehemu fulani hivi, tukasimamisha gari, akanionyesha kwa kidole na kuniambia hiyo ndio nyumba yangu.
So go straight to that house.
Akasema nenda moja kwa moja hadi kwenye hiyo nyumba, nami nikafanya hivyo na kuelekea pale.
And I went.
Baada ya hapo alimuita kijana mmoja aliyekuwa na jina la Kimasai.
Then he called a young man with a Masai name.
Na yeye alimuita kwa lugha ya Kimasai. Kwa kweli yule mteja wangu naye pia alikuwa ni Masai, lakini kutokana na namna alivyokuwa amevaa, alikuwa nadhifu sana.
And actually, the man, the customer,
Alikuwa amevaa mavazi mekundu aliyomfanya aonekane tofauti kabisa na Wamasai. Yaani ilikuwa ni ngumu sana kujua kama ni Masai.
called the other man.
Alipomuita yule kijana kwa lugha yao, walikuja wawili. Walipofika wakafungua mlango. Yule wa kwanza aliyefika alitoka nje na kuangaza kuangalia pande zote, huku na huku.
Opened the gate. One came, opened the gate, and started
Na yule mwingine alikuwa akiendelea kufungua mlango, na wakati huo mimi nilikuwa nikigeuza gari ili niweze kuingia ndani kabisa.
the gate the vehicle to enter in reverse.
Nilipokuwa nikijaribu kuingia ndani ya eneo hilo, yule mtu alinisogelea na gari ilikuwa tayari imeshaingia nusu.
As I tried to enter, had already entered.
Akaniambia kwamba kwa sababu ya hawa ng'ombe lazima tufikirie njia sahihi ya kuweza kuwafanya waingie ndani ya lori.
So the man came.
Unaona, kuna umbali kiasi fulani kutoka kwenye ardhi mpaka kuingia kwenye mlango wa lori, na ng'ombe sio kama binadamu kusema kwamba wanaweza wakapanda kiurahisi.
Because cows, you see, are always height.
Ng'ombe wanategemea nguvu zao kwenye kuruka, si kama binadamu ambao wanaweza kupanda kwa kutumia mikono au ngazi.
They are not like people, they have brains to jump. So we thought how we was with the cows.
Kwa wakati huo na mimi sikuwa nimewaona hata hao ng'ombe, wala sikuwa naona banda ambapo alikuwa amefungiwa.
You see, at that point, I haven't even seen the cows.
Nilichokuwa naona ni nyumba tu.
I haven't seen the cow shed where the cows have been kept. I'm just seeing a house.
Yule mtu akaendelea kuniambia, sawa, tutafanya hivi, sogeza gari.
So the man told me, okay, what we will do, just move the vehicle.
Sogeza gari mpaka hapa karibia na nyumba. Kuna sehemu moja vya mteremko ambayo ilikuwa ina umbali kama mita 100 hadi 200 kutokea hapo, na pia kulikuwa na kichaka.
There was a sloping place, 100 meters from the house.
Akaniambia nipeleke gari kwenye kichaka, kisha niliweke gia ya kurudi nyuma ili liwe katika mteremko.
There was a sloping place. So he told me, go move the vehicle in reverse, so to come to the slope.
Sasa mimi nikashangaa, mbona maelezo mengi wakati hapa ni kwake, gari kupeleka kichakani tena?
And when we open the door, then it will be some
Nikawasikia wakawa wanaongea, akasema kwamba watakapowachapa ng'ombe wataweza kuingia moja kwa moja kwenye gari bila tatizo lolote.
So they will come and the cows, and they will enter.
Baada ya kuniambia hivyo, nikaanza kujiwa na wasiwasi, na hapo akanipa kijana wake mmoja ili anisaidie kuangalia nyuma wakati nikiwa narudisha gari, na wao watakuwa wakishughulikia namna ya kuwaleta ng'ombe waweze kuingia ndani.
So he gave me one man to reverse. They come with cows.
Wakati huo, kwa jinsi alivyokuwa akitazama mambo yanavyotokea, kulionekana kuwa na tatizo.
When I went to turn the vehicle,
Nilipoenda kugeuza gari, nikasikia kilio ambacho sio cha kawaida.
I heard screams from behind.
Nilikuwa na mawazo sana, na wakati huo kulikuwa na mtu nyuma ya gari alikuwa akiniongoza wakati nikirudisha gari hilo.
There was a man
Nilikuwa nikimwambia, angalia basi nyuma yangu kama kuna usalama wowote.
checking, so I told him, check reverse, because if you are you need somebody to tell you just come.
Basi inabidi uwe na mtu nyuma yako ambaye atakuwa anakuita njoo njoo au simama hapo hapo. Ni muhimu kuwa na mtu huyo. Hivyo alikuwa ananisaidia kunitazamia.
Checking.
Nilikuwa na mawazo sana na nikasikia kilio.
Me, I went silent, and I heard a scream.
Ghafla sikuweza kusikia sauti yake, nikaona kimya.
So I was worried.
Hivyo nilijawa na wasiwasi.
I called his name twice.
Nilimuita jina lake, hakuitika.
John, can I come?
Nikamuita mara ya pili, Johnny, Johnny, lakini hakuitika.
I wondered, this man knows we are running.
Nikaita tena, Johnny, bado uko hapo? Johnny, nirudishe gari nyuma. Nikaona kimya. Nilijiuliza, huyu mwanaume atakuwa amekwenda wapi?
He's not responding to me.
Mbona kimya tena?
So I decided to alight from the vehicle and see on myself
Na ndipo nikaamua kushuka kutoka kwenye gari ili niweze kuona mwenyewe kama tupo kwenye mteremko ambapo tumeagizwa kuweka gari au bado.
When I alighted from the vehicle, I saw armed men
Wakati huo sasa, nilipokuwa napepesa macho, niliona wanaume ambao wamebeba silaha huku wakinifuata.
They were about 7 of them.
Walikuwa kama 7 hivi, na walikuwa wamebeba marungu na mapanga.
Pangas.
Walikuja mbio wakinikimbiza.
They came running after me.
Kwa kweli nilikimbizwa hadi nyumbani ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi hiyo.
Looking the house where I had gone to the job.
Nikaona mwanaume ambaye alikuwa amenipa kazi na wanaume hao wawili wengine wakitoka nyumbani humo na kukimbia mbio sana.
I saw the man who gave me the job and other two men coming from that house and running in a different direction.
Kila mtu alitawanyika sehemu yake.
They were actually learned very fast.
Kiukweli walikuwa wakikimbia kwa kasi sana.
I didn't have time to ask what's going on.
Sikuwa na muda wa kuuliza kinachoendelea kwa sababu nilikuwa nimekuja kufanya kazi ya usafirishaji.
I had come to do
Nikaona wale watu ambao wamebeba mapanga walikuwa wakizidi kunikimbiza.
job. Here the other coming with the pangas chasing after me.
Nikiangalia huku mteja wangu amekimbia. Hivyo akili yangu kwa dakika kama moja hivi ikawa imesizi, na sikufikiria kukimbia pia kwa sababu sikuwa nimeiba chochote, yaani sikufanya jambo lolote baya.
My customer has run away. So my mind for like a minute went off, and I didn't think of running away too, because I haven't stolen anything, I haven't done anything. So
Hivyo Peter alipoona hali inazidi kuwa mbaya, aligundua kuwa kulikuwa na tatizo.
I decided to run.
Nikaja kugundua mwishoni kabisa na mimi ninatakiwa kukimbia, lakini ilikuwa tayari nimeshachelewa.
But it was too late. Turning, there was a person already standing
Nilipogeuka nyuma, nilikutana na mtu mmoja ambaye amesimama.
behind me.
Alinipiga panga kwenye paji la uso.
He first cut me on the forehead. Then I fell down.
Kisha baada ya hapo nikaanguka chini.
Everything went from there.
Kiukweli nilipigwa sana, yaani walinipiga sana.
Beaten,
Nashindwa hata kuelezea.
At one point,
Kuna wakati nilipoteza fahamu na mwili wangu pia ukawa una ganzi. Yaani kiukweli sikuweza kuhisi chochote kile.
actually, I remember
Na nilichokuwa nikikumbuka ni yule mtu aliyenikata na panga kichwani tu. Mwisho wa siku nikapoteza fahamu.
somebody knocked me in the head with a panga.
Yaani kwa wakati huo sikuweza kuona chochote.
I lost my sight. It was all dark.
Yaani kwenye macho yangu nilikuwa nikiona giza tu.
See anything.
Kiukweli nilipoteza hata nuru ya macho.
And they were beating even the vehicle. I could hear sound from the vehicle being beaten by stones.
Kisha nilisikia sauti za watu wakipiga gari kwa mawe.
I went out legit really.
Baada ya dakika chache walipoendelea kunipiga, kuna wakati niliweza kusikia lakini sikuweza kuona chochote.
After a few minutes, as they continued to beat me, I could hear, but I couldn't see anything.
Nilikuwa nikisikia sauti za watu wakisema, wako wapi wengine? Lazima useme wengine wako wapi?
I heard somebody telling me, where are the others?
Sasa na mimi nikajiuliza, ni wakina nani hao wengine? Nikawa na wasiwasi mwingi sana.
You must produce all the others.
Nikajiuliza, nimefanya kosa gani? Alafu mmoja wao nikamsikia akisema, hapana, yaani mtu huyu tunamuuliza wako wapi wengine wakati yeye ni mmoja wao.
So I was wondering, who are the others? And one from another the others say,
Hatuwezi kutafuta wengine wakati yeye yuko hapa.
there's no much to this one.
Lazima tumuue kwanza huyu, kisha ndo tutafute wengine.
We deal with him after the others, but let's first kill this one.
Kiukweli walinifanyia ukatili sana, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuniua.
They beat me, they beat me.
Na neno lao la mwisho nililoweza kusikia wakati huo, mmoja wao aliweza kusema kwamba
The last word I heard, one of them say, Amekufa. So, meaning he's dead.
Wameshamaliza. Joshua. Wamesema wamemaliza kazi yao wameenda.
walipoamini kuwa alikuwa amekufa, walimwacha pale na kwenda kutafuta wengine walipo. Hata hivyo, Peter hakujua kuwa kazi iliyokuwa ikifanyika ilikuwa ni kazi ya kusafirisha ng'ombe waliokuwa wameibiwa. Watu waliokuja kudai ng'ombe zao walimchukulia kama mmoja wa wezi. Katika mtazamo wao, waliona ni jukumu lao kumpiga mpaka kumuua. Lakini mwisho wa siku, watu wa eneo hilo ndipo walipojaribu kumsaidia.
They decided checking up on me, tried checking up on me.
Kiukweli watu waliofika maeneo ya hapo waliamua kunichunguza.
At one point,
Walijaribu kunikagua, na wakati huo nilikuwa nimelala bila kuwa na nguvu zozote.
as I was lying down, I had like,
Na wakati huo nikiwa sioni chochote, nilisikia watu kwa mbali wakizungumza na kusema kwamba
they were trying calling me, where, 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 young man, what happened? Then I realized somebody talking, but
nilikuwa nikisikia sauti tu za watu wakizungumza, lakini sikuwa najua chochote kilichokuwa kikiendelea.
I had no idea what really happened.
Sikuwa na wazo lolote la kilichotokea, hivyo hata sikuweza kuwajibu.
I even couldn't answer them, but they are saying maybe this one has been beaten by robbers.
Walikuwa wakisema labda huyu mtu amepigwa na watu kwa ajili ya kumuibia, na wao pia hawakuwa na uhakika kwa nini nilikuwa nimepigwa, kwa sababu wale watu walionipiga walikuwa wameshaondoka kwenda kuwatafuta watu wengine.
They also didn't know because the people had beaten me had already gone away pursuing others. By the time the police were coming,
Wakati polisi walipofika, kile kilichokuwa wakisema, lakini sikuweza kuamka na macho yangu yalikuwa hayafanyi kazi kwa wakati huo, hivyo sikuweza kuona chochote kile, lakini niliweza kusikia kila kitu walichokuwa wakizungumza.
I could now hear what people were saying, but I couldn't wake up. So I couldn't see anything. But I could hear everything they were saying. So police came and they asked, what's wrong?
Polisi walifika na kuuliza,
And the one told the other side, man has been beaten here,
na watu waliokuwa wamenizunguka wakasema kwamba kuna kijana amepigwa hapa, ana hali mbaya sana, lakini nafikiri bado ana hema, hivyo bado hajafa.
almost dying, but I think he has some movement, so he's not really dead.
Na nikasikia wakisema tena, lakini kuna kijana mwingine ambaye yuko nyuma yake, tumemkuta ameshakufa tayari.
And then they said, and there is another one behind him who is dead.
Hebu imagine, kwa wakati huo macho yangu hayakuweza kufanya kazi, yani sikuwa na uwezo wa kuona, hivyo sikuweza kuona nyuma yangu ni nani ambaye alikuwa amekufa.
So you can imagine, my eyesight is not working, so I can't even see behind me who is dead.
Lakini nilikuwa nikisikia wakisema kuwa kuna mwingine ambaye wamemuona amekufa, na nikasikia wakisema kwamba lakini hatuna uhakika kama huyo mwingine ataendelea kuishi kwa sababu hali yake ni mbaya sana.
But I'm hearing them saying, there is one behind him who is dead, but this one is not actually dead, but we don't think he can make it.
Yule ambaye walikuwa wakisema amekufa alikuwa ni yule ambaye alikuwa akimuongoza Peter wakati akijaribu kurudisha nyuma gari kwa ajili ya kupakia ng'ombe hao. Baada ya hapo nilichukuliwa na kupelekwa kwenye hospitali fulani hivi, na nilipofika hapo alinifanyia huduma ya kwanza, kisha wakaona ishu yangu ni kubwa, ikabidi wanihamishe hospitali na kunipeleka hospitali ya taifa ya Kenyatta.
They rushed me to the hospital. I was first taken to a hospital called Mama Lucy Kibaki. So they said we will do first aid, and then they sent me to Kenyatta National Hospital. At Kenyatta Hospital, that's when I started gaining my consciousness.
Katika hospitali ya Kenyatta ndipo nilipoanza kurudisha fahamu, na baada ya muda ndugu zangu walikuwa wameshafika maeneo ya hapo na walianza kunipa habari.
Relatives started come along.
Waliniambia kwamba walipata habari kuwa nilikuwa nikishambuliwa na kundi la watu ambao ni Wamasai, na walikuwa wakidhania kwamba nilikuwa nimeiba ng'ombe zao 7, ndio maana wakaamua kuniadhibu.
They started letting news. They said we were informed that you are beaten up by They said you had stolen 7 cows from them. That's when I realized the man, my customer, had stolen those cows and hidden them in that friend's house where now we were carrying them.
Hapo ndipo nilipojua kwamba mteja wangu alikuwa ameiba ng'ombe hao na alikuwa amewaweka kwenye nyumba ya rafiki yake, ambapo ndo tulikuwa tukielekea kwenda kuwachukua kutoka huko.
But where the cows had been stolen was a distance from that place.
Lakini mahali ambapo ng'ombe walikuwa wameibiwa kulikuwa na umbali kutokea pale, hivyo watu ambao walikuwa wameibiwa ng'ombe zao walikuwa wakifuatilia usiku na mchana kujua ng'ombe wao wako wapi.
So the people who had been stolen the cows the whole night So They had already gotten a hint their cows has gone to be hidden somewhere. So maybe they decided to get the full information on how these cattle thieves are doing.
Na nahisi pia walikuwa wameshapata fununu kwamba ng'ombe wao walikuwa wako wapi.
They won't first act.
Hivyo baada ya kujua mahali ambapo wamefichwa, walijaribu kufuatilia na kupata taarifa kamili jinsi ng'ombe wao walivyoibiwa mpaka kuingizwa eneo hilo, na ndio maana wakaenda na kuzunguka maeneo ya hapo wakijificha ili tu kuangalia ni nani ambaye ameiba na nani ambaye anakuja kuwachukua. Kwa bahati mbaya, mimi ambaye nilikuwa sijui lolote wala sikuwa najua chochote kilichokuwa kikiendelea, walinikamata na walidhani kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa hao watu ambao walikuwa wameiba ng'ombe. Jambo la kusikitisha kuhusu mateso haya ni kwamba Peter hakuumizwa tu kimwili, bali hata kwenye utafutaji wake pia ilikuwa ni changamoto. Sasa jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba ni baada ya ndugu zangu kuanza kunipa habari, waliniambia kwamba tuna picha ambazo hatuwezi kukuonyesha, lakini tukutaarifu tu kwamba wamechoma gari lako.
But they have burnt your car.
Nilimuuliza mara mbili mbili, unasema nini? Akaniambia kwamba ameunguza gari lako moto. Nikaanza kuongea mwenyewe, nikasema kwamba sasa sina msaada mwingine, sina chanzo chochote cha kuweza kunipatia kipato.
They have burnt down your car. Again, I wondered, I have no other help. I have no other source of income.
Gari ndo lilikuwa kitu pekee ambacho kikilisha familia yangu, na gari lilikuwa likitegemewa na familia yangu yote, na ndo urithi pekee niliopata kutoka kwa baba yangu.
Helping my mom, that's what has been everyone. It's an inheritance.
Leo hii limeungua.
It's burnt down.
Sijawahi kuiba chochote kutoka kwa mtu yoyote yule.
I've never stolen anything from anyone.
Nimelelewa na wazazi wangu katika mazingira mazuri, tena kwa kuzingatia maadili ya Kiafrika na kunisisitiza kwamba nisije kujaribu kuiba kitu chochote cha mtu kwa kukwapua wala kwa kumtapeli.
Brought up lovely my parents brought me up in a family that
Na nimeishi katika misingi hiyo siku zote za maisha yangu, na ninaweza nikashuhudia hilo watu, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na watu kwa muda mrefu kwa hali ya uaminifu mkubwa sana.
morals and values, the African values that you don't steal somebody's things. I've worked with
Kuna watu ambao wanaweza wakaniambia tu nenda nyumbani kwangu na wakanikabidhi funguo wakisema kwamba kachukue vitu vyangu vipeleke sehemu fulani, na mimi ninafika pale, navichukua vitu, naenda sehemu ambayo nimeagiziwa, navifunga kabisa, nafunga TV, sofa naingiza ndani na kuweka kila kitu katika mstari ulionyooka bila kuchukua hata kitambaa, na watu wanarudi kwenye nyumba zao na kukuta vitu vyao viko salama salamini.
would actually say they go to my house, shift everything, take them to another house. I went there because I'm working in the office. I just cover it. The key house is this one, and the house you are going is that one. And then all the TVs, all the books, anything
Yaani siwezi kuiba kitu cha mtu. Leo hii nimefanyiwa haya, kiukweli linuma sana.
take anybody's thing.
Tukio hili lilipelekea changamoto kubwa kwa Peter ambazo zilikuwa ni changamoto za kudumu na ulemavu ambao yuko nao hadi hii leo. Uhalifu ambao hakufanya umempelekea matatizo ambayo mpaka hii leo anateseka nayo. Hata matibabu aliyopokea kiukweli amepata kwa kuungaunga tu.
I'm grateful to God because now I walk, but
Nashukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri kiasi. Unaweza kuona kwa sasa ninaweza kutembea, lakini kiukweli bado nina hali mbaya sana.
my hands
Madaktari walijaribu sana kuokoa maisha yangu. Nimefanyiwa upasuaji mara 5 na pia nililazimika kumeza vidonge vingi sana ili tu hali yangu iwe sawa, na ndio maisha yangu mpaka hii leo.
the doctors so much.
Sina gari tena, maana gari langu limechomwa moto.
I had to solve the bitter things that now it's life.
Kwa kweli ni lazima nipate kiasi fulani cha fedha ili niweze kurudi kwenye hali yangu ya kiuchumi kama hapo awali, maana naweza nikalikarabati gari langu na nikarudi tena barabarani.
I don't have it has been burnt down. It will actually need some amount to come back, to be refurbished back. Okay, it can be refurbished and it can come back to the road.
Lakini kiukweli linahitaji pesa nyingi sana. Mikono yangu haiwezi kuendesha tena gari, na kwa sasa sina wazo la kushika usukani na kurudi tena barabarani, labda nimkabidhi mtu.
Even now, have an idea what I can get it back on the road.
Na ukiangalia pia nina watoto wadogo, yani kiukweli nina changamoto sana.
I have little kids here.
Kiukweli Peter anaishi maisha magumu sana. Hadi sasa hajapokea matibabu anayotakikana kupewa, na mbaya zaidi yapo juu ya uwezo wake. Kwa sasa hawezi kumudu kulisha familia yake tena, na yeye mwenyewe anasema kwamba hana matumaini ya kupata njia ya kuweza kujisaidia yeye mwenyewe kwa sababu hana pesa. Anatamani sana kupokea msaada. Madaktari wamempa matumaini kwamba kuna nafasi ya kupona kikamilifu.
I've been taking drugs.
Nimekuwa nikitumia madawa kwa muda mrefu sana, na dawa hizo ni gharama kubwa sana.
They are too expensive. I can't even afford them. If affording even a day, it's a problem.
Ukiangalia tu hata mimi mwenyewe kumudu kujinunulia chakula imekuwa ni shida, nawezaje hizo dawa?
Can't even afford buying the drugs.
Nimekuwa nikijaribu kuangalia kwa kila namna ninayoweza kuweza kupata pesa kwa ajili ya matibabu, lakini nashindwa.
Then just what I think of how I'm trying to survive.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna madaktari wako pamoja na mimi kwa kila hatua.
The doctors came again.
Kuna daktari mmoja mkarimu sana, na pia amekuwa furaha yangu kubwa kwenye maisha yangu, na pia napenda kumshukuru.
There is one very kind doctor would even say I'm very grateful to her.
Anaitwa Dr. Shoba. Yeye sio Mkenya.
She's called Dr. Shoba. She's not a Kenyan.
Na pia kuna daktari mwingine anaitwa Dr.
There is another doctor by the name Dr. Abdul.
Oduli, pia amekuwa akinisaidia.
They were heart surgeon doctors.
Madaktari hawa wamekuwa madaktari wazuri sana kwangu siku zote, na ndio madaktari ambao walinifanyia upasuaji wa moyo.
They did my heart surgeries. So they came and told me there is little hope.
Walikuja na kuniambia kuna matumaini kidogo ya mimi kupona, na nikifanyiwa hayo matibabu naweza kurudi kwenye hali yangu.
Maybe can come
Nikawauliza kwa namna gani ninaweza kuwa sawa kama hapo awali.
how
Wakaniambia kwamba kuna tiba ambayo ninatakiwa kupewa na natakiwa nianze tiba hiyo mapema sana kabla mifupa yangu haijaanza kuwa migumu.
there is something called therapy. You need to start therapy immediately before the bones become so stiff.
Na walisema kwamba tiba hiyo naweza nikapatiwa pale tu nitakapokuwa vizuri kiuchumi na kwenda hospitali mara kwa mara kuweza kupata semina, na kwa kuzingatia hayo nitaweza kupona kabisa na kuanza kufanya kazi tena mwenyewe kama ilivyokuwa hapo awali.
To anybody is willing can help go and do my therapy sessions.
Lakini kwa sasa siwezi kufanya chochote, yaani kiukweli sina chochote kile.
Maybe I can get back well and start working on my own.
Kitu muhimu zaidi ninachoweza kuwapa ni shukrani.
But right now,
Kwa kweli tangu Jumatatu ya wiki iliyopita sijahudhuria hospitali kabisa, na daktari amesema kwamba ikiwa nitachelewa sana basi mifupa yangu itazidi kukakamaa na hiyo kupelekea hali yangu kutokuweza kurudi kama hapo awali.
the most important thing is therapy sessions, and I can't afford it. In fact, from last week, I haven't attended any. And the doctor says, if I take too long, then the hearts will, there is a word she used, meaning the hearts will lock up. The bones will get to their position, and when they are like me, they need to be done those therapies so that they can start moving.
Kiukweli tukiwa kama Afrimax tuliweza kuguswa na kisa cha Peter, na ndio maana tuliweza kufungua kampeni kwa ajili ya kuweza kumsaidia, na tunaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya njia pale pasipokuwa na njia. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, unahisi ni kipi Peter alikosea? Una lolote la kumshauri? Lakini zaidi ya yote, maombi yako ni muhimu sana juu ya afya yake. Kama unapenda arudi kwenye hali yake ya awali, basi mwekee maombi yoyote kupitia comment na Mungu atafanya njia. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.